Naam, shukrani sana Joash Onsare kutoka studioni. Na leo hii kuhusiana na swala zima la mada kuhusu afya ya uzazi, nimejiunga na baadhi ya wanawake katika eneo la Mghange Davida kuwauliza kuhusiana na swala hili na hasa changamoto wakati wasichana wanapitia kipindi cha hedhi. Tutakuwa tunapata baadhi ya kauli zao.
Kweli kabisa, kama sisi kwanza wasichana wa Kitaita ama na wamama wa Kitaita pia huwa tunapitia changamoto nyingi wakati mtu anapoanza kupata hedhi zake za kila mwezi. Changamoto ambazo huwa tunapitia kama wasichana ama wamama, unapoanza katika hedhi zako, maana hatujapata uhamasisho zaidi kwa kuhusiana na mambo ya nini ya hedhi, lakini tunashukuru kwa sababu ya swali lile ambalo umeleta ya kwamba tunaweza kusaidika pamoja na wasichana wetu wakati tutakapopata msaada wa kusaidiwa kuelezwa zaidi, ama tukiketishwa kama wasichana na wamama wakalishwe, waelezwe kuhusu hedhi, na wakati hedhi zinapokuja basi msichana anatakana kufanya mambo gani. Kama vile mimi ninavyojua ama ninavyoelewa, msichana anapoanza hedhi, kwanza kabisa anatakana awe ni mtu msafi, na pia aelezwe, aketishwe na aelezwe atakapofika katika hiyo hali atakuwaje na atakaje, ataweza kuishi vipi katika hali hiyo, maana hicho kipindi huwa ni kigumu, na ndio maana unaona hata wasichana wengi wanapokosa hayo mahitaji wanakimbilia hata kuingia katika mambo, wanashikana na wanaume, wanadanganywa na vijana, na ndio maana unaona kwamba wanapata hata mimba za mapema, ni kwa sababu hawajapata kuelimishwa kuhusiana na mambo ya hedhi. Na pia katika maisha yetu pia kuna changamoto nyingi tunazopitia kwa sababu ya tuseme kwamba katika mapato yetu tunakosa mapato, ndio maana unaona kwamba hata usafi wenyewe tunashindwa, kwa sababu msichana na siku hizi si kama zamani. Sasa hivi watoto wanatakana kutunzwa vizuri, wanatakana kupata ninyo zao, taweli zao kila wakati, kila mwezi, wasize kadhirika, maanake maana wanakosa mahitaji hayo. Hata wengine wanatumia tu taweli za kawaida kama vile wazazi wa zamani walikuwa wanatumia. Lakini mimi ningeomba kama ingewezekana, hata serikali yetu itusaidie, kama watoto wetu shuleni wasaidiwe, waletewe hivyo vifaa, hata ikiwezekana pia waletewe na sabuni pia za kujisafisha, hata na mafuta ya kujipaka, ili wazidi kuwa wasafi na wajitunze. Na pia tutatoa wito wa kwamba watoto kama inawezekana tu waweze kalishwa hata na jamii, waitwe wakalishwe, waambiwe wakati wanapopata hedhi zao zile athari pia ziko mbele yao, ili waelimishwe na wakapate kuishi maisha yaliyo mazuri.
Kama mkaaji wa Mghange Davida, hatujafahamishwa sana kuhusu afya ya uzazi, na kitu kingine pia kuna ile uoga kwa wasichana na wamama kutembea katika zahanati zetu. Kama una hali unahisi katika mwili wako, katika kizazi, hatuna ujasiri wa kukutana na madaktari kueleza hali zetu. Shida nyingine tena ni kwamba kama wa mama uwezo pia, ninaweza nikaenda hospitali nikasema nasumbuka, naumwa kama ni sehemu za kizazi, nikatumwa pengine kwa picha na pesa sina, ama niende nikaambiwa kwamba sijui update SHA yako ndio unaweza ukasaidika. Hiyo pia imekuwa challenge kwa upande wa uzazi kama wamama na wasichana wetu.
Kuhusiana na swala la hedhi, swala kama hili linahitaji usafi sana, na siku hizi tunaona uchumi umezorota na wazazi wote wawili, wa kike na wa kiume, wote wako mbioni kutafuta kwa ajili ya kulea watoto. Kwa hivyo wamama hawana nafasi na muda wa kuongea na wasichana wao, maana wote wako mbioni, baba akitafuta ugali, mama analeta mboga, wote wako mbio. Kwa hivyo hakuna muda wa kuongelesha watoto. Kwa ufupi, watoto wetu wamekosa mafundisho, na pia kuna pia changamoto ya wale ambao tuseme wameachwa na wazazi wao wakiwa wadogo. Sasa watoto kama hawa wa jamii zetu siku hizi hakuna upendo, umepungua. Watoto hao hawashughulikiwi, inabidi kama sodo wanajitafutia wenyewe kwa kuwa katika na mahusiano yasiyostahili. Sasa wanapoingia katika mahusiano hayo, wanapata mimba za mapema, wanakosa na masomo. Tunaona wanateseka, maana wanateswa hata pia na jamii wenyewe, kama wajomba wao, ndugu zao wakubwa, vile wamewachwa peke yao na jamii, watu wazima hawaangalii. Inabidi saa ingine wanaingilia mapenzi ya mapema, unapata ndugu kwa ndugu pia, kwa sababu hawana mwelekeo.
Watu wazima hawana muda wa kuangalia hao watoto, na pia kuna wamama pia ambao wanapitia changamoto wakati wa hedhi. Kuna ambao wameachwa pia na waume zao, wanapitia changamoto pia. Alafu tungeomba serikali yetu, tunashukuru kwa vile huwa mnawaletea watoto wetu sodo wakiwa shule. Tunaomba kama inawezekana, maana sodo mnaleta inachukua muda mrefu ndio mlete tena, na hedhi huja mwezi baada, kila mwezi watoto wetu wanapata hedhi. Tungeomba mkiwa mnawaletea, ikiwezekana muwaletee kila mwezi, ili wasitafute mbinu mbadala ya kujitafutia sodo.
Namna ndizo baadhi ya kauli zao kuhusiana na swala zima hili la afya ya uzazi na swala la hedhi, wakitoa wito kwa serikali ya kwamba wazidishiwe kupewa hamasa hasa hapa mashinani. Narejesha kwako usukani basi Joash Onsare kuendelea na mjadala huu. Mie ni Julius Mariki kutoka kaunti ya Taita Taveta, kwako studioni.
Nam, shukran sana Julius Mariki kwa mazungumzo hayo, ukizungumza na akina mama kuhusiana na afya ya uzazi.